Mimi kwa kweli nilitaka nimuue kabisa, alafu nijiue, na maana mpaka mimi vitendea kazi vyangu vya kujijeruhi, yani vya kujimaliza, nilinunua vyote nikaenda navyo. Nilitaka nikisha maliza pale na mimi nilinunua sumu ya panya pakiti, niliomba pakiti 10, wakasema zimeisha, wakanipa pakiti 7. Alafu nikachukua na soda ya Coca. Na maana mimi sifichi mpaka hapo jinsi tunavyoongea ni bado ninavyo tu. Hapana, mama mkwe nilimwambiaje, wewe ambayo unafanya sasa, ona faida na hasara, umeamua kuua wote, umeamua kuua binti wako na mimi. Mimi ni mke wangu nimemuoa, nimeishi naye miaka 10. Lakini nimeishi naye kishida shida, nimehangaika naye mpaka watoto, nimezaa naye watoto 6, watoto wanne wote wale wa kwanza alikuwa akibeba mimba, akibeba mimba inatoka, natumia gharama mpaka yani naamua hata kuiba ndugu zangu ng'ombe, nampeleka hospitalini, wananikamata, wananifunga, wananipiga, baadaye wananiachia. Lakini nifikia stage tukaenda tukaja kugundua tatizo, nikampeleka hospitali, wakamshona kizazi, akazaa mtoto wa kwanza, tena wakamshona, akazaa wa pili. Lakini nimefikia stage mtoto ana miaka 6, mwingine ana miaka 3. Mama yake pamoja na dada yake yuko Mwanza, wanamrubuni, anatoka kwangu anaenda huko anamtafutia barua. Safari ya kwanza walimpeleka, nikamfuatia, nikamrudisha. Safari ya pili tena wakampeleka, nikamfuatia, nimemrudisha. Kumrudisha wanampa vishawishi tofauti, ananikataa, hanitaki, sijui mazingira yangu magumu, maisha yangu magumu, na maisha yako sawa tu. Lakini basi mimi na hali ambayo nilikuwa na shida na jinsi nilikuwa nimeshamwamini kwa ni mke wangu, kwa vile vitendo ambavyo amenionyesha kuwa hanitaki, pamoja na mama mkwe naye muda wote yuko sambamba na yeye, kila sehemu nikienda mama mkwe yuko nyuma na yeye amekabia shida za tofauti tofauti. Huyu ndoa hii sitaki si nini. Haya, kutamka hata mali yake hii hapa nampa, hawatamki. Yani wao shida zao wanafanya nini, wananionyesha, yani wanataka, yani kuna picha wananionyesha ili hapa nishukie, kama ni kujiuzuru nijiuzuru, ni waache wao watese. Sasa mimi nikaamua kuchukua maamuzi kulingana na hali ambayo niliona mke wangu tulikuwa tunaishi na kwa vitendo ambavyo anataka ambavyo ananifanyia, nikaamua kuchukua maamuzi nafuu nimuue na mimi nijiue, ili mama mkwe apite shoti na mimi nipite shoti.
Mimi nitaongea lile la juzi la Mwanza. Yeye alipokwenda pale Mwanza, kwanza alipokwenda pale Mwanza akakimbia mpaka alienda kwa binti wangu. Akawa anamtishia maisha, akasema yeye atamuua yeye, ndiye anayechezea ndoa yake. Unaona? Basi suluhu hiyo ikawa imepita. Basi ndio akamchukua mpaka dawati lile la Mwanza, tukaenda tukatoa pale ushahidi. Basi ndio dawati lile likatuma kuja wilaya ya Serengeti. Tulipoanza kesi hapa wilaya ya Serengeti, tukaenda jinsia, wakashauri. Binti akasema mimi sitaweza kurudi kwa manyanyaso ya mume wangu ninayoyaona bila kosa. Jinsia akasema kama hutaweza kurudi basi subiri kesho mpate barua mwende wapi? Mahakamani. Sasa ndio kesho tukafuatilia tukafika mahakamani. Ili kufika mahakamani, mahakama ikaanza, wakaanza wenyewe kueleza eti yeye kosa pale hakueleza. Ile makosa ya kwanza, yani mwanangu alikuwa hapatikani na kosa. Yeye alikuwa anaungama, anasema yeye apewe mke wake, amekosa, samahani samahani. Yani yeye ni kuomba msamaha. Hata siku ile ya dawati la Mwanza alipiga magoti chini na kuomba msamaha. Mimi naomba serikali mshughulikie huyu mtu akamatwe na ajibike, kwa sababu hata sasa hivi kwa siku ya leo niko hapa DDH, amenipigia simu kunitishia, amesema namsubiri huyu afe nije kukumalizia wewe. Alilonitamkia ni mtoto wa saba ndani ya watoto wangu. Nilikuwa na zao 10, mmoja kafariki na watoto 9. Si nilisharipoti, tulienda baraza la mwanzo, ndio walikuwa washughulikie ili barua tuingie kwenye mahakama ili apate haki, akamteka na panga. Alipomkata kata mkono, nilipiga yowe. Wale waliokufika pale walinipa msaada wa kupiga Simu kumtafutia gari, gari ikaja pale nyumbani ikamchukua mpaka tukafika hapa DDH. Kiganja ndicho hichi tunacho hapa ushahidi.
Binti anaitwa Maria George, ana umri wa miaka 24, ana watoto wawili. Kwanza chanzo, huyo mtoto walikuwa wanavurugana na huyo mume wake. Katika ndoa yao kulikuwepo na mvurugano. Sasa yule mwanaume yeye alikuwa analima, akilima na ng'ombe, wanalima wawili, mama anaswaga ng'ombe huku na huko na huko, amebeba mtoto mgongoni. Basi ikaenda we, wakawa analima na huko anampiga yani kipigo cha umbwa mwizi, hamjali huyu mke wangu, hamnunulii nguo wala cha nini. Yule mtoto akawa anakuja nyumbani anatoa taarifa, jamani, nanyanyasika, nanyanyasika. Mama anasemaje? Ah, ngoja tumuite. Wanamuita, wanamkalisha. Kwa kweli anakiri makosa. Wakisema hili anasema kweli namfanyia hili, namfanyia. Sasa kwa nini umfanyie, huyu ni mke wako? Basi nitajirekebisha jamani, ni hasira. Wakasema haya, wewe hasira zako hizo zitakufanya hiyo ndoa yako ivurugike. Basi wakaenda tena mwaka jana, wakafika kule nyumbani, kampiga tena. Alikuwa ameenda kupakia punda na madumu ya maji, anasema mwamshe huyo punda wewe peke yako, hebu amka, nyanyuka, mnyanyue. Mwenzio kamuonea huruma, akaja akasema jamani, ngoja nimsaidie huyu binti. Akasema nitakupiga, hebu toka hapo. Yule akaondoka. Huyu Mungu kamtia nguvu, kanyanyua punda, punda kanyanyuka, wakaondoka zao, wakaenda nyumbani. Haya tena mtoto akasema ilikuwa siku fulani hivi ameenda kusaga, mashini ikawa imeharibika, yeye akachukua vyakula akaviacha, akasema leo nitaingia ndani, leo ndio atanipiga. Alipofika tu anaanza kumpiga, akasema mashini ilikuwa imeharibika, sasa mimi ningefanyaje? Kuishi hawakuishi, wametulia, ni shida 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 shida. Kwenye dawati la jinsia hapa Mugumu akafungua mashtaka, akafungua kwamba huyu binti katelekeza watoto. Kaondoka kaenda huko kutembea miezi 4. Basi alipofika kule dawati, huyu binti akaenda. Alipoenda lakini wale wa dawati hawakutaka kumsikiliza vizuri. Wangemsikiliza angewapa yote. Basi akawa anasema, toka wewe, wewe mwanamke gani unatelekeza watoto? Basi na yule kijana kakomalia, ametelekeza watoto. Wakamchukua huyu binti wakamrusha ndani, wakamweka lock up, kalala humo, ana kifua asma kikambana usiku. Basi kwa ajili ya baridi. Asubuhi mamake kwenda kumuona, kakuta mwanae hajui hata kuongea, amebanwa. Akaenda sijui mwanamke huyu sijui ndiye mkuu wa jinsia huyo, akaenda kumuuliza, we vipi tulipokuachia sasa umejifikiriaje, utarudi kwa mume wako? Binti kakataa akasema mi sirudi. Kwa tabia hiyo aliyonifanyia mi nimevumilia miaka mingi, sirudi. Basi binti alipokataa wakamweka ndani, wakamrudisha tena. Mama akatazama hapo, niende wapi? Mbona huyu mtoto leo tena akilala atafia umu, kifua kimebana. Basi mama akaenda akatafuta, kuna vitengo vitengo, wakamuuliza, wakaenda nenda kwenye ofisi ya upelelezi. Akaenda yule akaja akamuita yule sijui mwanamke huyu sijui anamuita nani, basi huyo wa jinsi wa dawati basi akamwambia we huyo binti vipi umo? Akaanza kueleza sijui katelekeza watoto sijui nini na nini. Huyo kawaambia si mtoe nje, nasikia anaumwa. Basi wale hawajamtoa tena. Mama kasema he, mbona hawa muda unaenda? Mama tena akarudi akaenda kule kwa nani, kwa mkuu wa upelelezi pale kwenye ofisi yake, akamwambia mbona huyu binti hajatolewa nje? Basi wakasemaje, yule nani mkuu wa upelelezi akatoka Wakaandamana wote wakaenda wakamtoa nje. Kwa kweli alivyokuwa na hema, na yeye akashuhudia akasema kweli huyu mtoto anaumwa. Mama kaondoka kaenda kwenye famasi kanunua dawa, akaja akampa mtoto akameza. Basi wakasema haya, siku ya Jumatatu mrudi muende wapi? Mahakamani. Basi ndio jana wakaenda mahakamani Jumatatu. Walipoenda, kwa kweli mimi namsifia hakimu, hakufanya upendeleo, alimpa binti nafasi kubwa, akaanza kueleza yaliyomkuta tangia wani mpaka zedi. Akaeleza binti akasema, hakimu kamuuliza utarudi kwenye unyumba wako? Binti kasema kwa kweli mheshimiwa, mimi sirudi. Basi mume wangu huyu ndiyo kasababisha mimi nimeacha wanangu wanahangaika, mimi naanza kukimbia kimbia. Basi hakimu kamwambia, we kijana, unge sasa huyu nani mkewe ye ni chizi, aondoke kabisa bila kugombana na we, aondoke aache wanaye wanahangaika, unaona mpaka huyu ameumia jicho. Basi kijana yeye anakazia, sijui ametelekeza watoto, sijui mumweke ndani siku 14. Haya, hakimu akamwambia, je, hata kama nikimweka kama hajapania kuishi na watoto si ataondoka tena? Hakimu akasema watoto ni wa kwako, basi hafu hao watoto hawajafikisha umri wa kutengana na nani? Na mama. We chukua huyu mtoto umwelekeze mama, hayo madawa tampa muda gani umpangie, au anampa huyu mtoto. Halafu siku ya kuenda kufungua nani kwenye baraza, mkienda mahakama watoto watapata nini? Mwafaka. Sasa hivi akaenda jana akatoa taarifa polisi, akasema nimetishiwa na Mkwilima. Basi ndio wakaja nyumbani. Kufika nyumbani pale tukaenda tukamwona yule binti, tukakaa hapo, mimi nikawa nimeondoka kwenda nyumbani kwangu, ni jirani kabisa. Basi hapo hapo ni kufika nyumbani sijakaa muda si mrefu nasikia woi woi. Basi tukawa tumekimbia kutoka pale. Tukakimbia papa pa tukafika, tukamkuta binti ameanguka chini, mikono hana, kichwa kimekatwa katwa. Jamani, nani huyu? Mmewe kavamia. Basi tulipoona kile kitendo ni cha ukatili, cha kuogopa hata wanawake hususan kama mabinti. Najua hata wakimwona huyu binti kabisa, kijana hata akisema mama vipi nataka nikuoe, naona kweli hatakubali. Mimi kabisa kwa nafsi yangu nilivyomwona huyu binti, mimi nasema kabisa hata mheshimiwa rais wetu aweke kipaumbele kabisa juu ya wanawake na wanaume ili atatue hayo matatizo. Mbona wanawake tutakufa kama ni kitendo hicho cha ukatili? Mimi kwa ushauri wangu binafsi, eti kama yule kijana alivyomtendea huyu binti, jamani, mimi mpaka sasa hivi mimi nasema kijana akamatwe popote pale alipo.
Mnamo saa 2 usiku jana nilisikia yowe nikiwa nyumbani kwangu wakipiga kwamba kuna mtu ameingiliwa. Nilivyokimbia kwenda yowe nikakuta ni kwa mama yangu aitwa Gati George Nyankomo. Nikakuta mdogo wangu amekatwa mikono yote miwili na kichwani ameanguka chini, kiganja kikiwa chini. Sasa maelezo yakawa kwamba ni mume wake ndio amemfuatilia, na jana hiyo hiyo walikuwa mahakamani wilayani Serengeti, mahakama ya mwanzo. Kwanza kabisa walishawahi kufanya mgogoro huu, wakawa wamezungumza ukashindikana, wakaenda mahakama ya mwanzo Maji Moto. Wakati wanaendelea kwenda na mama, siku moja mama akawa ametangulia na yeye yuko nyuma. Huyo jamaa akamteka jirani na mahakama kwenye kituo cha polisi Maji Moto, akakimbia naye akiwa ameshikilia panga. Alivyokimbia naye kaondoka naye akasafiri mpaka Dar es Salaam.
Alivyosafiri mpaka Dar es Salaam kaenda wakakaa, baadaye wakarudi wakaendelea kuishi naye, wameishi zaidi ya miezi 8. Tena baadaye wakashindana na mdogo wangu huyo akaondoka nyumbani kwa mume wake, akawa ameenda kutafuta maisha sehemu nyingine Mwanza huko. Kwa baadaye huyu akawa anamuita mama mdogo kwenda kumdai kwamba amlete mke wake ili aje kuona watoto. Kwa baadaye mama akasema kwamba hapa inabidi nirudishe mali, huyu mtu naona hawataishi naye. Akasema ngoja nimuite, akamuita akamwambia kwamba waje mahakama ya wilaya huku Serengeti. Walipofika na mdogo wangu huyo akaenda kituo cha polisi Central. Ina maana mdogo wangu akaweka ndani, wakasema kwamba ametelekeza familia. Baada ya kutelekeza familia wakamweka ndani, akatafuta wadhamini, wakawa wamemdhamini mama mdogo, wakasema Jumatatu tarehe 8 aje mahakamani na wadhamini wawili. Asipokuwa na wadhamini atawekwa ndani siku 14 kwa ajili ya kutelekeza familia. Walivyofika mahakamani watoto nani, walivyofika mahakamani wakawa wamezungumza kimaelezo, hakimu akamwambia mama hawezi kukimbia watoto kama hawa mama wakimbie, inaonekana wewe una tatizo. Sasa ninachowasaidia huyu mtoto naye lalamikia anaumwa jicho, ameumia jicho, ngoja mama aende naye, aende kukaa naye au anampeleka hospitali. Kama unapeleka matumizi, huu unapeleka matumizi kwa mwenyekiti wa kitongoji, na hapo anapokuita kwenye baraza la kata, uende kwenye baraza la kata kutoa maelezo. Kama unapewa chako upewe chako, au kama watarudishia muwe pamoja mrudi. Sasa walivyomaliza wakatoka. Walivyotoka akamtishia mamangu kumwambia kwamba wewe na huyu mtoto mke wangu, kati ya mmoja nitaua mmoja ndio nijiue. Sitaweza kujiua bila kuua wewe au mke wangu. Sasa ilivyofikia hapo, mama akarudi akatoa taarifa kwenye kituo cha polisi. Akasema huyu mtu bado ananitishia. Akasema haya mama, tumesikia. Endeleeni kwenda kwenye vyombo vya sheria. Mama akawa amepanda gari wameondoka. Mnamo saa 2 usiku ndipo tukio hili limetokea. Nani mdogo wangu akawa ametoka kwenda kujisaidia haja ndogo, kwa alivyotoka kujisaidia ndipo amekutana na hayo majanga. Penzi, kwa sababu alikuwa hataki kama ameenda kusaga, haruhusiwi kuongea na mtu yoyote wala kusimama sehemu yoyote. Ina maana ukisimama na mtu yoyote lazima ufike utoe maelezo, mmezungumza nini na alikuwa na nia gani, ni kwa nini umsogelee na ni kwa nini umekubali kuongea naye, au mwanamke au mwanaume, hataki. Hata pale kwao kilichomuogopesha mdogo wangu ni kusema kwamba hata pale kwao hataki mtu yoyote afike kwao. Halafu sisi hata tukiwa na sherehe tukifiwa, yeye hahusiki na sisi. Ndio maana tulikata tamaa tukasema huyo sio ndugu yetu, endapo mezana mdogo wetu bora tuachanishe, kwa sababu hata tupate msiba tuwe na sherehe nyumbani, hajawahi fika mdogo wetu hata siku moja. Halafu huyo mtu mpaka sasa hapa tuko hapa hospitali DH, amempigia mama kwa kumwambia kwamba mimi bado yani nataka nikuue wewe, hata huyo kama hajafa mimi bado nikuue wewe ndio niende polisi.
Jana majira ya saa 4 usiku tulimpokea mgonjwa mkazi wa kijiji cha Kisaka akiwa na majeraha katika maeneo ya mkono lakini pia kichwani. Alikuwa amepoteza damu nyingi. Tulifanya matibabu ya kuzuia damu kuendelea kutoka na pia matibabu yanaendelea.
Kwa sasa hivi mgonjwa anaendelea vizuri tofauti na alivyokuja jana, lakini tumempa rufaa kwa sababu ya ule mkono. Kuna mkono mmoja yani ulikuwa umekatika, lakini tunahisi kama akienda kupata matibabu ya kibingwa uwezekano tuka upreserve, yani ukaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tumempa rufaa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tumempa rufaa, sasa hivi ameenda Musoma. Lakini ni tofauti sana alivyokuja, anaendelea vizuri. Ila kwa sababu ya matibabu ya kibingwa sisi hatuyafanyi, kwa hiyo ndio maana tumempeleka Musoma kule kwa ajili ya kukutana na daktari bingwa kwa ajili ya kutibu ule mfupa.